Hapa katika patu mbalimbali ambazo watu wa Kilungule wamefanya, moja ya faida waliopata ni kutengeneza haya maturubai tunayoyaona. Hongereni sana. Lakini na leo mtapata fedha nyingine. Lakini mimi nataka nilizungumzie swala la uchumi kwa namna nyingine tofauti ambayo unaweza wewe usiielewe. Umesema michezo,
Afya, uchumi na ndoa na
sasa nataka nione niunganishe mambo haya manne. Kwanza, afya, uchumi, ndoa na kubadilishana namba za simu yanavyoenda kwenda sambamba. Umesema kwenye michezo tunapata afya. Tunapopata afya, maana yake tunaenda kupunguza gharama za kwenda hospitali. Kwa maana hiyo uchumi wetu hauwezi kutetereka kwa kuchukua fedha kwenda hospitali. Si mnanielewa sijui? Lakini mmesema kwenye afya mnaondoa magonjwa mbalimbali yakiwepo magonjwa ya kisukari. Ukiangalia mwenye magonjwa yaliyopitiliza ya kisukari, moja ya athari zake ni kupungua kwa uwezo wa tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye jambo lile la tatu, linaleta afya, uchumi na ndoa zinaimarika. Lakini katika ndoa kuimarika, maana yake sasa ndio tunavyozidi kubadilishana namba ya simu, kwa maana kwenye familia zetu zinakuwa hazina magomvi mbalimbali. Nilitaka nisiniyaseme haya ili muyaone haya maneno tunayoyazungumza, hatuyazungumzi tu kwa mzaha, yana maana kubwa pale ambapo yanampata mtu akayatafsiri vile inavyotakiwa. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kufanya michezo ili tudumishe afya zetu, ili tudumishe uchumi, vile vile tuweze kuhakikisha ndoa zetu zinaenda kuimarika. Ndugu zangu, leo tuko katika upatu. Upatu huu nimeambiwa ndio umeanza. Ule uliopita nilishirikiana na nyinyi sana. Nilisema na naomba na leo niweke rekodi vizuri. Nilisema hivi, kila klabu cha jogging kitakachonialika kwenye tamasha lao, na mimi pamoja na kualikwa nitakuja kama klabu cha jogging. Kama kila klabu cha jogging kitakuwa kinachangia 100,000 kwenye upatu, na mimi nitachangia 100,000. Kwa hiyo naamini vile vilabu vyote ambavyo vilikuwa vimenialika nilifanya hivyo. Sasa kwa bahati mbaya kuna vilabu havikuleta mwaliko kwangu, ikawa kama vile nimewabagua. Niseme, narudia tena, na katika hili mwaka huu nasema ninakuja na vilabu viwili. Kwa hiyo kila kilabu kitakachonialika, maana yake mimi nitakuja na vilabu viwili ambavyo mwisho wa siku vilabu hivyo havipokei. Kwa maana hiyo kila kilabu kitakachonialika nitawaongezea shilingi 200,000 kwa ajili ya kuimarisha vipato na kufanya miradi mbalimbali. Yote haya yaendane na kujibu risala yenu ambayo mmeweka changamoto tatu, na changamoto hizo moja ya majibu hayo ni haya. Ndugu zangu, kutokana na swala la muda, naomba sasa niko tayari kukabidhi fedha za upatu, na mimi nikabidhi ile fedha yangu ambayo Kilungule wamenialika. Mahela yako wapi jamani?
Kule kule. Njoni kule. Pita kule mpe.
Haya, tuwaombe wale wanaopokea waje hapa.
Kilungule. Kilungule, Kilungule, njooni, sogea Kilungule.
Kilungule. Kilungule.
Bwana, nishikie hivi nipige picha. Hivyo hivyo tu.
Haya, MC yuko wapi anihesabie? Jamani, tunakabidhi kwa Kilungule, zilitakiwa ziwe 1,700,000, lakini sasa hivi zipo 1,680,000.
Kiongozi kaa kule. Anayepokea kaa kule. Anayepokea.
20,000 italetwa baadaye, na mimi nitakabidhi 200,000, na mimi nitakabidhi 200,000 kwa maana itakuwa 1,900,000 kasoro 20,000. Haya, kiongozi wa Kilungule, mpunga uwapa.
Kaa hivi babu.
Mbunge abarikiwe. Mbunge abarikiwe. Kilungule abarikiwe. Miyela ibarikiwe. Na Mungu abarikiwe. CHAUREMBO abarikiwe. CHAUREMBO abarikiwe. CHAUREMBO abarikiwe. Miyela ibarikiwe. Kilungule abarikiwe. Umoja ubarikiwe. Umoja ubarikiwe. Mbunge abarikiwe. CHAUREMBO abarikiwe. Mbunge abarikiwe. CHAUREMBO abarikiwe. Umoja ubarikiwe.
Haya, sasa watu wa Kilungule, ile 20,000 yenu mtaendelea kudai, lakini mwenyekiti anawapa hapa 20,000 ili kutimiza ile hesabu yenu ya 1,700,000 na za mbunge 200,000 kutimia 1,900,000. Kwa hiyo leo tumewakabidhi Kilungule 1,900,000. Hii hapa yangu, na baadaye nitawaongeza nyingine ili kutimia 1,900,000. Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuru sana. Kama mna ratiba nyingine muendelee nazo. Mimi naomba mniruhusu niwawahi na wengine. Asanteni.